Ingiza katika maji, maji yale yanakuwa yameswiri kuwa ni maji ambayo yenye kutumika. Maji yale hayawezi kukupa udhu tena wewe, swara mustamal. Kwa hiyo ni lazima kwanza uoshe vitengele vyako vya mikono pembeni huku, kisha baada ya hapo ukishaviosha vikawa safi, ndipo unaweza kuchukua mkono wako ukaingiza ndani ya chombo kile, kata au kopo, ukawa unatawadha kwa wewe kuchota maji mle, hilo halina mushkila. Nikaona hili nilitanabihishe kidogo, watu wengi huwa wanakosea, kwa maana hiyo huwa wanaswali hali ya kuwa hawana udhu. Haya ni masala ya fiqhi yafahamika. Mimi nimependa tu kudokezea tu, lakini ukirejelea kwa mashehe zetu, ukirejelea kwa walimu wetu, habari hizi utazikuta zimeelezewa vizuri kabisa. Famadha madha, kisha akasukutua mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wastanshaq, na kisha akapandisha maji puani. Famadha madha, akasukutua mara tatu au akabubujiza maji mdomoni mara tatu. Wastanshaq, na akapandisha maji puani mara tatu au akapenga mara tatu. Thumma ghasala wajha, kisha ndipo alipoosha nini? Uso wake. Thalathan, mara tatu tatu, mara tatu tatu. Vile vitengele vile mwanzo kabisa aliviosha mara tatu, ya yeye kazi hiyo itakayompatisha kupata riziki katika njia ya halali. Sio wewe unaswali halafu unaacha kufanya kazi, haiwezekani. Au wewe unafanya kazi halafu unaacha kuswali, haiwezekani. Vitu hivi viwili huenda pamoja, uswali na ufanye kazi. Sio wewe maisha yako uyaendeshe kwa kuombaomba. Mtoto wako mpaka uende ukaombe ndio asome shule. Mtoto wako mpaka uende ukaombe ndio alipiwe ada. Mtoto wako mpaka uende ukaombe ndio apate uniform za shule. Mtoto wako mpaka uende ukaombe ndio ununue madaftari ya shule. Hapana, unakwenda kuombaomba. Imamu Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali amesema na kiwangwa ambacho kitakachomfanya mtu kiwangwa hicho akikifikia katika maisha yake ndiyo ruhusa kwake kwenda kuomba. Lakini kama hujafikia kiwango hicho, ni makosa, ni haramu, ni haramu kwenda kuomba. Na ndiyo maana Mtume akasema mas'alatu nar faqallil au fakathir, kuombaomba ni moto. Omba kidogo upate moto kidogo, au omba sana upate moto sana. Kwa hiyo insha Allah kwa siku ya leo tukomelee hapo, wabillahi tawfiq. Kisha akabujiza maji mdomoni mara tatu, kisha akapenga mara tatu. Huo ndiyo udhu ambao aliyokuwa akifanya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na sisi ndivyo ambavyo unatakiwa tufanye. Wayadaihi ila mirfaqaini thalath, na kisha akaiosha mikono yake mpaka katika mirfaqi mbili, katika kokola mbili, akaiosha mara tatu. Thalatha mirarin, mara tatu kwa kukariri kariri. Dhahiri. Thumma masaha birasi, kisha ndipo alipopakusa kichwa chake. Thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake miwili. Thalatha mirarin, mara tatu. Ila alka'baini, mpaka katika fundo mbili. Thumma qal, kisha akasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tawadha nahwa wudhu'i, yule ambaye atakayekuwa ametawadha, ameshika udhu mfano wa kushika kwangu mimi udhu Mtume Muhammad, hadha, kwa namna hii mimi nilivyoshika udhu. Thumma swala rak'atain, kisha baada ya hapo akaswali rakaa mbili. Dhahiri. La yuhdithu bihima nafsa, haizungumzishi. La yuhaddith fihima nafsa, akawa yeye haizungumzishi kwa yeye kuswali hizo rakaa mbili, haizungumzishi nafsi yake, akawa yuwaswali na huku azungumza, yuwaswali na huku ana hisia fulani fulani katika swala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe makosa yake yaliyotangulia, madhambi yake yote madogo madogo Mungu atamsamehe. Mungu atakusamehe zile dhambi ambazo ni ndogo ndogo. Imamu al-Ghazali rahimahullah katika Ihya'u Ulumuddin ameyazungumza madhambi madogo madogo ni yepi. Kwa hiyo haina haja ya mimi tena kuyarejelea. Ama madhambi makubwa makubwa hayawezi kufutwa kwa wewe kushika udhu na kuswali rakaa mbili, ziko pale pale. Kwani kuna madhambi hata hayo makubwa hayafutwi, isipokuwa yanafutwa kwa namna ambavyo walivyoeleza wanawachuoni masharti yake. Mfano, inna minadhunubi dhunuba, kwamba hakika Mtume anasema kuwa hakika katika madhambi kuna madhambi ambayo la yukafiruhu swala, hayafutwi kwa mtu kuswali, wala hayafutwi kwa mtu kutoa zaka, wala hayafutwi kwa mtu kwenda kuhiji Maka, wala hayafutwi kwa mtu kujenga misikiti. Lakini Mtume anasema madhambi hayo yanafutwa kwa mtu kujishughulisha katika maisha yake, kufanya kazi ya yeye, kazi hiyo itakayompatisha kupata riziki katika njia ya halali. Dhahiri. Fa afragha Ala kaffaihi thalathan marrat, basi mtukufu wa daraja akamimina katika vitengele vyake viwili vya mikono mara tatu, akaviosha. Faghasalahuma, akaviosha. Dhahire. Thumma adkhala yaminahu fil ina, basi kisha baada ya kuwa vitengele viwili vya mikono vile ameviosha, ndipo akaviingiza vidole mikono yake ile miwili, akaingiza mkono wake mtukufu wa daraja, mkono wake wa kulia akauingiza katika chombo. Thumma adkhala yaminahu fil ina, kisha akaingiza mkono wake wa kulia katika chombo. Dhahiri. Na hapa nitoe tambihi kidogo. Kama utakuwa na chombo chako umekitia maji, labda kopo la kushikia maji la kushikia udhu au kata ya kushikia udhu, ukawa umeijaza maji ile kata au lile kopo, ukiingiza mikono yako moja kwa moja au mkono wako mmoja moja kwa moja, kabla mkono ule haujauosha kabla vitengele vile haujaviosha pembeni kidogo, ukaingiza ukachukua tu vitengele vyako vya mikono ukaviingiza katika maji ya.